Jamani, kisasi siku ya Kiyama. Yule ambaye niliyemtenza nguvu katika maisha yangu, yule ambaye niliyetamka jambo baya kumsengenya katika maisha yangu, basi leo falyakhtasu minni, aje hapa alipize kisasi hiki, kabla an takhruja ruhi, kabla roho yangu haijatoka. Yuko kwenye sakarati lmauti huyu, yuko kwenye uchungu wa mauti huyu, anaogopa mizani ya Allah, anaogopa wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Abdullah ibn Amr ibn al-As, Amr ibn al-As, huyu Amr ibn al-As ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa bishara ya kheri. Amr ibn al-As ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipo kwenye siyaqi al-maut, yuko kwenye sakarati al-maut, faqalahu ibnu, mwanaye anamwambia ya abata inma kunta taqulu lana, wewe ulikuwa unatuambia sisi siku zote daima, laitani alqa rajulan aqilan inda nuzuli almaut fayasifu lihi almaut. Ulikuwa siku zote unatuambia natamani kutane na mtu mwenye akili iliyokuwa sawa sawa wakati ambapo yuko kwenye sakarati almaut, anisifie hali ya shida ya uchungu wa mauti. Fa anta dhalika rajul, na wewe ndio yule mtu ambaye leo katika hali ya namna hii. Fasifu li, nitajie hali uliokuwa nayo ni hali ya namna gani? Faqala ya bunayya, anaambia ewe kijana wangu, wallahi kaanna jambi fi tukhti, nahisi ubavu wangu nilokuwa nao ni kama ule ambao uliokuwa umekusanywa ukatiwa kwenye chombo. Wakaanni atanafas fi sami al-ibra, nahisi kwamba pumzi zangu za mwisho zinatokea kwenye tundu la sindano. Hali nilokuwa nayo ni ngumu. Wakaanna ghusnu shauq, na nahisi hali niliyokuwa nayo kama mfano wa tawi lilokuwa lina miba sawa sawa, tawi la miba lilokuwa sawa sawa liloenea katika nyama za mwili wangu. Fayajuru bihi min qadami ila hamati, linavutwa linakokotwa, linaanzia kwenye unyayo wa mwili wangu mpaka linafikia kwenye utosi wangu. Hali nilokuwa nayo nashindwa kuendelea, niseme nini? Hii ndiyo hali nilokuwa nayo, mauchungu nilokuwa nayo. Hawa ni watu waliokuwa wema. Tufia Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radhi, na mtume yuko radhi na hawa masahaba, na Allah akawa amewaridhia, wanafikwa na hali hii. Mimi na wewe katika hali ya namna gani? Wiki mbili hizi ndugu zangu katika imani, tunafululiza tunakwenda kuzika wawili, mmoja, watatu. Hii ndiyo hali tuliyokuwa nayo. Hatujui mimi na wewe ni hali gani tutakayo tumefikwa, na bado tu katika ghafla tuliyokuwa nayo. Kalla idha balaghat taraqi وقيل من راقي وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Allah, si hivyo ujauri mnaofanya, si hayo mnayoyafanya. Roho itakapofika kwenye mishipa ya mabega inataka kutoka, waqila man raqi, pakasemwa nani amponye mgonjwa huyu, nani hali mtoke hali hii. Watapeleka kwa madaktari, watasafirisha nje ya nchi, watazungukwa na madaktari. Hii hali itampata kila mmoja wetu. Waqila man raqi wa dhanna annahu alfiraq, yeye anajua safari ndio imeiva, anaondoka. Waltafati saqu bisaq, roho imeondoka. Unachukuliwa muundi huu na muundi huu, mguu huu, saki hii na hii. Anakoswa mtu ambaye alikuwa akisimama barabarani hakuna anayeweza kupita. Alikuwa na nguvu, alikuwa jemedari. Wakati wa kumkosha mnamvika sanda. Wallahi, unaona hali ya mwanadamu na ujeuri tuliokuwa nao. Waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin almasaq. Siku hiyo ni kuchungwa, kupelekwa kwa Mola wako. Kila mmoja anaulizwa atazikwa saa ngapi, ni adhuhuri au alasiri? Kwa nini msimpeleke mapema? Kuna watu wanatamani wa kuondoe wakaangalia hata mipira, thamani imekwisha.